Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Haya. Haya, tutoe nafasi kina mama wende huko nyuma na huku mbele. Pita na huku. Ni huku kwa nyuma. Haya, twendeni na hivyo. Yahya. Yahya. Yahya.
Salamu alaikum. Hali zako una neno? Salamu alaikum. Naambie dada Hamisa. Assalamu alaikum.
Karibu mheshimiwa. Karibu Mheshimiwa Mishi. Alhamdulillah, kabla tunaendelea, lakini nataka tuendelee zaidi. Nafikiri mheshimiwa, hapa hatuna mambo mengi zaidi. Sisi kile tutakachofanya ni Qur'ani ambayo tutasomewa na watoto watatu kwa ufupi sana. Alafu tukimaliza ni mama yetu mmoja kutoka Safina atazungumza. Tukimaliza kuzungumza hapo atachukua Mheshimiwa Manuari nini Letarazi azungumze, amkaribishe Manuari, amkaribishe dada Nusura, alafu amkaribishe mheshimiwa, tumalize. Kile kitu ambacho nilikuwa nataka kuelezea zaidi ni shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Mama Mishi Mboko. Shukrani kubwa sana. Kwa sababu mbali na yeye kuchukua time yake kuhudhuria leo huu msikiti yeye ndio ameweka jiwe la msingi. Na hakuna kitu kizuri kama wewe uweke jiwe la msingi kabla hujakufa ule msikiti uswaliwe. Wallahi Mama Mishi, wewe umejijengea pepo. Wewe umejijengea pepo. Mbali na kuweka jiwe la msingi, kuna contribution yake ambayo alitoa. Alitoa 20,000 na mengine na mengine katika kuendeleza. Kwa hiyo shukrani zetu za dhati kwako, na wewe ndiye kiongozi tunayekutambua, na sisi twasema upate 3 term. Hivyo ndivyo tunavyosema, upate 3 term. Mwenyezi Mungu akujalie haya uliyoyafanya, Mwenyezi Mungu akakuwekee mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kuna watu husema mengi, lakini Mama Mishi katika mambo ya dini vile ninavyomjua mimi yuko mbele sana. Si hapa peke yake, ni hapa na kwengine na kwengine. Kwa hiyo sisi hatuna la kusema isipokuwa mheshimiwa, twakuombea Mwenyezi Mungu katika uchaguzi ujao upite, umalize, alafu sasa tuangalie wale watu wengine ambao watakuja inshallah. Haya, njoo kwa atatusomea Qur'ani kidogo, tutachelewa dhuhuri kidogo, lakini hatuchukui zaidi ya dakika 45 inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Khair. Nafikiri tumesikia. Abu Shuraim, hebu tupe tafsiri ya aya moja katika hizi alizozisoma.
Hebu nikumbusha aya moja tena kama
Lan tanalu albirra hatta tunfiqu.
nimesikia lakini nilipokuwa nazisikiza zimenitukua mpaka zimenitia usingizi kwa ile sauti ilivyokuwa mzuri. Lakini nimesikia ile aya mwanzo akisema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Najua aya hii amehifadhi hata mheshimiwa Mshimboko amehifadhi, nasikia ateleza nayo. Maanake ni aya mzuri ya jamii. Hii ni aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tufanye ibada aina mbili. Kuna ibada ile ya kujifanyia baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akasema haitoshi hiyo ya kwa wewe ushaswali, ushafunga mwezi Ramadhani, aqimis sala wa aqimu sala wa atu zaka. Baada ya Mwenyezi Mungu kutaka tumwabudu yeye, tumfanyie ibada yeye, akatutaka pia tuangalie wenzetu. Kabla hujakula wewe uhakikishe mwenzako amekula, kabla hujavaa wewe uhakikishe mwenzako amevaa. Na katika kumpa mwenzako umpe kile unachokipenda wewe, na ndipo hapo tutaipata nini? Tutaipata pepo. Kwa hivyo mimi tu kupitia aya hii napenda niwape shukurani na niendelee kuwapa shukurani, na hii ndio kazi yangu. Mimi sina mazungumzo mengine, ni kutoa shukurani tu, na ni lazima nitoe shukurani kwa sababu wakati tunapokuwa tuna shida huwa hatujui kama tutaweza kupata msaada pale tunapoomba. Nikikumbuka siku ya kwanza tulipokuwa tukiwaomba ndugu zetu watazamaji wetu wapendwa watujenge msikiti hapa, tulikuwa hatuna uhakika juu ya hilo kwa tutaweza tukapata msaada, lakini alhamdulillah kikajitokeza kikundi cha Firkatu Safina cha Mombasa ambao tuko nao hapa, alhamdulillah kwa wao ndio wako number 1 kuweza kuhakikisha msikiti umejengwa hapa, na wakajitokeza watu mbalimbali kutoka dunia nzima, miongoni mwao ni mama zetu pia na mahawati wetu kutoka Oman, pia dada yetu kutoka Switzerland ambao kwamba pia mara kwa mara katika project mbalimbali, na pia mheshimiwa naye akaweza kuungana na sisi. Kwa hivyo naendelea tu kuwashukuru wote wale ambao wanaungana na sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi, na muelewe kwamba kama vile mlivyoweza kusaidia katika nyanja mbalimbali kwa mnavyovipenda, basi mtaipata pepo kama vile alivyotuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Jazakallahu khair. Nafikiri msomaji wetu wa pili ni kijana wetu, inshallah kwa ufupi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Jazakallahu khair, jazakallahu khair. Nafikiri tumemsikia waitwa kule. Sheikh Abu Shuraim, tupatie aya nyingine, nafikiri umechukua moja mbili hapo.
Wewe umenipa kibarua kikubwa wallahi. Basi nitasoma ile, yani kipande kile kile cha aya iliyoanza na ya kumalizia. Imeanza walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Na kipindi hiki ndio kipindi haswa cha watu kujiandaa na kutekeleza amri hii ambayo imezungumzwa katika aya hii, walillahi ala nnas hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Lakini liman istataa, kwa wale wenye uwezo. Tuwapongeza wale ambao alhamdulillah tayari wako katika safari hii ya kwenda haji, ambao tayari washapata huo uwezo, na kwa wale ambao hawajapata uwezo mwaka huu, Mwenyezi Mungu mwakani atujalie tuweze kwenda kuitekeleza ibada kama hii mbele ya nyumba yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio nyumba ya kwanza. Na pia imesomwa hapa, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubaraka. Mwenyezi Mungu anasema kwa nyumba ya kwanza ya ibada kujengwa kabla hatujajenga nyumba hii ya leo na misikiti yote ambayo kwamba haijajengwa, nyumba ya kwanza Mwenyezi Mungu asema ya kuwa aloijenga katika ardhi hii ya kufanya ibada ni ile Al-Ka'batul Mukarrama, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkatan mubarakan wa hudan linnas. Tena ni nyumba ambayo kwamba ina uongofu kwa watu. Wewe ukienda ukiiona tu Al-Kaaba kwa mara ya kwanza, wengi wetu wanalia, utaona umeshikwa na shaki, wengine mpaka wanaanguka. Ina haiba, na haiba hii aliyoiweka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kijana wetu nimetoka ya kwanza na katikati, ya mwisho akatuambia Mwenyezi Mungu asema fajtanibu rijsa minal awthan wajtanibu qawla zur, epukeni kuabudu masanamu, yani kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kibaya, hakuna dhambi kubwa katika kama vile hakuna Ibada kubwa kama tauhid, na hakuna dhambi kubwa kama shirki. Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu kuisha wewe. Mtu akikwambia kwa yote ingizwa motoni, si kwa akuhukumu, ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu. Yako ukimshirikisha yeye atakuingiza katika moto. Na ndipo hapa atakatuna tahadhari sana, na hapa ndo tutazidi kuwapongeza mandugu zetu wale ambao wakati tunaposema kuwa kuna sehemu fulani yataka kujengwa msikiti na madrasa, wakawa wako tayari kujitolea, kwa sababu kuna sehemu nyingi ukienda watu wa maeneo yale hawajui kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hakuna mwalimu pale, hakuna madrasa, hakuna msikiti. Hata katika kuona kwenyewe waona ndivyo sivyo. Na hivi sasa mmekumbuka kuna jambo ambalo ni hatari sana, hatari sana, ambalo limeenea Kenya nzima. Tuambiwa juzi tulikuwa na vikao na mashehe, tuambiwa kuna misikiti zaidi ya 1000 imejengwa katika nchi ya Kenya. Misikiti kama hii, wale wasimamizi wa misikiti kama hii sio Waislamu. Ukiingia katika msikiti wanaswali kama sisi. Ukiwauliza nguzo za Kiislamu ni ngapi, watazitaja zile zile nguzo tano, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa iqamu sala wa itaza, watakutajia. Lakini tatizo lao ni kuwa Mtume Muhammad kipindi chake kimeisha. Sasa tuna mtume mwingine aitwa Ahmad, ambao hili ni dhehebu la Al-Ahmadiyya wanajiita hivyo. Lakini huwezi kuamini kuwa hawa wako katika dini nyingine, huwezi. Ukiingia wanaswali kama sisi, ni hatari kubwa. Na wamejenga misikiti sehemu ambayo hakuna misikiti yetu. Sasa hebu niambie, na ukimpinga ukisema kwa Muhammad, maanake Muhammad ni khatamul anbiya, lakini umekuja na dalili zao kuwa khatamul anbiya haimaanishi kuwa ni mtume wa mwisho. Hiyo khatamul anbiya ni kuonesha kuwa ni mtume alikuwa ni mtu mkubwa, lakini haimaanishi kuwa ati hakutokuja mtume baada ya Mtume Muhammad. Sasa wakati tukiwaambia hapa mahali tunataka kujenga msikiti, tusirudi nyuma. Na ndipo tumeafikiana na mashekhe ya kwamba tutajaribu tutembelee sehemu hizi ambazo zimejengwa misikiti kama hiyo, kila mahali ambapo hatuwezi kuwavundia msikiti kwa sababu wamejenga kwa pesa zao na zile protocol wamezifuata za ikiwa ni ya kikaunti, ni ya serikali, hatuwezi kwenda kuwavundia. Ni sisi kila mahali palipojengwa msikiti kama huo tujenge msikiti wetu, tuweke na mashehe wetu wajaribu kuwavuta watu, waoneshe ndia ya haki. Kwa hivyo tukija kuambia tutaka kujenga msikiti, kujenga madrasa, tusirudi nyuma. Hata katika sehemu hizo, hata katika zile sehemu ambazo watu hawajui dini, watu wameoana ndivyo sivyo, tukiwaambia tunataka michango yenu, tusirudi nyuma, na tuendelea kukipongeza chama cha Safina ambao kazi zao ndio hizi. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu inshallah, kama vile tulivyowahitaji katika hili na tukiwahitaji katika lingine, basi tuwe ni pamoja inshallah. Fajitanibu qawla zur, fajitanibu rijsa min al-awthan. Kisha mwisho aya ikasema waitanibu qawla zur, na epukeni kuzungumza urongo ambao leo imekuwa ndio chakula chetu, yani ndio ngao yetu. Mtu akitaka kufanikiwa mambo yake atazungumza urongo. Mtu amefanya jambo la makosa, umechelewa madrasa, sina wasiwasi mimi nitachelewa, nikienda tambo mwalimu nyumbani nimechelewa kula, manake tunafanya kama ndio ngao manake. Ushaona ni hatari sana. Angalia Mwenyezi Mungu amelinganisha baina ya urongo na ibada ya kuabudu mashetani na zisizofaa kuabudiwa. Yani shirki na kuzungumza urongo zimewekwa level moja. Fajitanibu rijsa min al-awthan wajitanibu qawla zur. Mwenyezi Mungu asema epuka kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, epuka shirki na uepuke urongo. Zimewekwa kwenye level moja kuonesha urongo ni kitu kibaya sana.
Shukran, jazakallahu khair Sheikh Abu Shuraim. Sasa tuna msomaji wetu wa mwisho, kijana wetu kutoka Darul Hijra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Jazakallahu khair. Pita pale kwa mheshimiwa. Shekhe,
Wewe ndo umenitia utwa huu sasa. Utwa wa kufuata naye. Wallahi aya iliyoanza imeanza jambo muhimu ambalo kwamba jamii yafaa mara kwa mara wasome aya kama hii, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sasa leo ukiingia katika mitandao utakuta ni watu kubandikana tu, yule mwivi, yule ameiba, yule. Ukiulizwa hebu tuambie umesikia nani? Mmesikia watu. Yaani wewe wachefua jina la mtu tena kupitia mtandao dunia nzima, kisha waambiwa hebu tupe ushahidi, wasema nimesikia watu. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun bina fatabayyanu. Sasa tatizo kubwa lililokosekana leo katika jamii yetu, wengi wetu ni kuwa hawataki atabayun. Na mtu akishakwambiwa fulani ni mwovu ashaamini, yule ni mganga ashaamini, yule ame. Kwa hivyo tujaribuni, wakati tunapoletewa habari yoyote ambayo kwamba ni mbaya, basi tujaribuni kufanya ukaguzi juu ya habari kama ile. Kisha pia katikati ya aya Mwenyezi Mungu atuambia katikati ya sura innamal mu'minuna ikhwa, undugu. Leo tunaona kuwa tunakatana ovyo ovyo kwa sababu zisizokuwa za kimsingi. Ni katika hayo hayo katika mitandao ukiingia watu watukanana tu, tatukanana tu. Hivi jana mmekuta mmoja kuomba msamaha. Wengine si haba huja ukimwambia sasa omba msamaha, anakuja kwa mtandao anaomba msamaha. Wengi twashindwa kisha. Sasa wewe washindwa kuomba msamaha mbele ya watu, usitukane watu, usiharibu majina ya watu. Waweza kuomba msamaha, lakini pia kwa nini wewe utukane watu kisha urudi uombe msamaha mara kwa mara? Kwa nini iwe hivyo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia innamal mu'minuna ikhwa. Kisha pia tumeona watu wamekosana, sulhu, wa in ta'ifatani minal mu'minina iktatalu fa aslihu baina. Ikiwa umeona mapote mawili, watu wawili, sisi mara nyingi hutia mafuta moto. Umeona watu wawili wasikizani, unazidi kuwa au grupu mbili, na kipindi hiki ni kipindi cha siasa, utaona kidogo mivutano, basi tujaribuni kulikulisha ile joto. Ukiwaona watu wavutana, tujaribu kuleta. Mwenyezi Mungu ndiye anatuambia, si mimi.
Shukran. Nafikiri katika wasomaji wamemaliza. Sasa kuna mtu mmoja tu ambaye kijana atatusomea shahiri moja, alafu tulete kipaza sauti huko.
Anza nazo salamu jamani, habari zenu. Kwa wale Waislamu, salamu alaikum yenu. Leo Mbungoni ya chame Mama Mishi katimiza ahadi zote kibao, lengo lenye akajenga tena lile la kileo. Wale wanaomtenga imebaki kula kwao, mbunge wetu ni wewe, mwengine hatumtaki. Leo mambo ni mwecheche, mama we unakulipa sisi tu. Leo mambo ni mwecheche, mama umekula tiki, sishindane na vicheche Likoni na kupatiki. Mama yetu wakuache we love you kindakindaki, mbunge wetu ni wewe, mwengine ni fotokopi. Kwa wale wapinzani waambieni mambo bado, waambieni wajipange, mbunge wetu yugado. Mambo yake ya tele hayana gaviji mambo, kama wampenda Mishi ebu tupige kelele. Pia sitomsahau baba Abu Shuraim, mejitoa angalau kwa bidii kemkem. Lengo lake metimiza, sasa tuna msikiti. Mola akujaze nuru hapa na kesho peponi. Moyo wake wa dhahabu huyu bwana Shuraim, hakika amejaribu, safina imesimama. Umetutoa aibu, hatuna cha kukulipa. Mola akujaze nuru leo na kesho peponi. Kuna kikundi Safina kilisimama imara, kimefanya ungwa na ukweli si masihara. Msaada mepeana Mbungoni inang'ara. Leo Safina ni yetu nasi tunajivunia. Allahu Akbar. Wasemavyo wahenguzi, chanda chema vishwa pete. Leo bila ubaguzi kikundi, leo bila ubaguzi kikundi Safina kipo. Twawaombea Mwenyezi Allah awajaze nuru, twawapenda mama zetu Mungu awajaze nuru. Naye mama mwana siti kongole twakupatia, metufanyia sahali ardhi katupatia. Twakushukuru kwa hili busara umetumia, Allah akujaze nuru leo na kesho peponi. La mwisho kumalizia, Mheshimiwa Letarazi akiwa na Mheshimiwa Juma Manwari kule Bofu. Leo hii nawaambia mwakani tumpitishe, tumpitishe ni mama yetu. Shukran.
Nenda kule waitu. Nafikiri sote tumeshukrani kubwa alizozitoa. Nafikiri shukrani kubwa amezitoa, shukran sana. Lililobakia nafikiri tutampatia mheshimiwa, twende upande ule, halafu tukishamaliza Mheshimiwa Mishi akimaliza, Mheshimiwa Mishi na watu wa Safina kidogo, tutakwenda pale mlangoni, tutapiga takbira, halafu tutakata ribbon ile, itakuwa tumefungua rasmi, halafu tutaadhini. Qari Yahya nafikiri uko hapa leo utatuswalisha na utatuadhinia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ningeendelea, lakini kwa kuwa hili ni eneo la mjumbe wa Shika Adabu na tuko naye hapa, sitaki niendeleze mimi. Unajua dini yenyewe yatufundisha nidhamu kwa kila mahali unapofika.
Kwa hivyo mimi nataka nimrudishie kipaza sauti ndugu yangu Juma Mwalimu almaarufu Letarazi. Yeye ndo atukaribishe sisi wageni kwa sababu yeye ndio kwake. Shukran, karibu Sheikh.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Juma Mwalimu Kambi almaarufu Letarazi. Mimi ndo MCA wa hii area. Mimi niko nyumbani hapa na nataka niwakaribishe nyote mliohudhuria, Waislamu, waumini, karibuni sana Shikadabu. Shikadabu sisi tumeshika hadabu kutoka hii Shikadabu ilivyoumbwa. Kwa hivyo sisi ni watu waungwana, ni watu wa kupenda maendeleo, ni watu wa kukaribisha wageni, ni watu wa kutaka mabadiliko ndani ya Shikadabu yetu. Mimi nafikiri ni muda ambao ni muda wa swala saizi, na tunataka tufanye hiki kitu kiwe ni kidogo na chenye baraka. So mimi nataka nimtambue mbunge wa Likoni ambaye ni Mheshimiwa Bi Mishi Juma Mboko. Vile vile pia ameandamana na timu yake ikiwemo mimi mwenyewe, vile vile akiwemo Juma Manuari na akiwemo Bi Nusura kutoka kule Mtongwe, na pia namuona mwakilishi wa Seneta Faki pia Bi Fatuma Israeli kwa hapa. Vile vile pia namuona mzee wangu hapa Bwana Makitanga ambaye pia ni wazee mwakilishi ama chairperson wa Wamiji hapa kwetu Likoni. So nimeambiwa nikaribishe hawa waheshimiwa ili waweze kusalimia. Kwa hivyo nitaanza tena na wewe Mheshimiwa Manuari aweze kusalimia watu wa Shikadabu.
Shukran ndugu yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawl. Amma ba'd, mimi nataka kurudisha shukrani kwanza kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Pili niwarudishie shukrani mama zangu wa Safina, nawapenda sana. Mama zangu nawapenda sana. Mimi nikisema nawapenda, jua nature yangu mimi napenda kina mama. Ndio maana hapa leo hii Safina iliyosimama, hicho kiwanja alikitoa mamangu mimi. Ndio maana nawapenda kina mama. Na kila nikiwaangalia huwa nasikia chozi lanitoka kwa kheri zenu. Kuwa mamangu aliacha kujenga nyumba yake apate pesa za duniani, akaitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni kheri si kheri? Ni kheri si kheri? Na hapa pia nasikia kutokwa machozi kwa sababu mbunge wetu mama. Na mbunge wetu huyu nilikuja naye mimi mwenyewe mguu mosi mguu pili kuja kuweka jiwe la msingi la msikiti katika eneo la mbunge la Mbungoni. Ni kheri si kheri? Na alivyolisikia akasema, kwa kuwa mama wenzangu wantoa, mmoja antoa ardhi, wengine wantoa mapeni yao, na mimi kama mama na mimi pia nasindikiza katika Safina hiyo. Mama zangu, munituonyesha mifano ya kuwa kina mama ni mama bora. Hivi sasa mambo yanabadilika, sio wale wa mama wa kuingia vyandaruani na madera na kurukaruka. Hivi sasa wamama wavaa sare kwa sababu ya dini yao. Na hata tulivyokuwa tuko hapa tunkaa watoto wansoma wote, wallahi wa billahi wa tallahi, waliotuzaa watoto muwaona? Muwaona nkina nane? Waume waleta madevu tu na makanzu, walioenuka kuwatuza wote nkina mama. Mimi na alhamdulillah, mimi natia mkono wangu, lakini ninachosema nkuwa waume tunileta madevu tu na makanzu, kina mama ndio waliosindikiza, kina mama ndio waliojenga msikiti, kina mama ndio waliotoa ardhi. Jamani wazee, na hata sasa hii hapa tukisema tuchangeni hapa leo siku ya kwanza tu tumuite imamu tumpe shilingi 10 zake, utapata kina mama ndio watatoa, waume watakwambia ngojea baadaye. Kwa hivyo mimi niwape pongezi kina mama zangu. Nichukue nafasi hii pia kumpa pongezi mheshimiwa mbunge wetu wa Mishi Mboko, mbunge wetu wa Likoni. Leo tunzunguka sana kwa taarifa yenu. Tangia asubuhi tunkwenda kwenye mandoa mandoa mandoa.
Kitambo tuje hapa tuntoka madrasa hapo katikati. Hiyo madrasa yajengwa, wao walikodisha nyumba, lakini wanjenga madrasa yao maeneo sijui ya Shonda, sijui wanatuambia wapi, linitoka hiyo sehemu. Lakini Mwenyezi Mungu anjalia huyu mama Mishimboko amfika pale alivyoambiwa kuwa madrasa, sisi kama wazazi wa madrasa tunchanga tukanunua ploti 500,000. Walivyonunua ploti 500,000 wakajenga ile madrasa yao wakaianzisha, ikafikia mpaka wakaifinika bati wazazi wa hiyo madrasa, mpaka palipobakia pale pachache ndio sisi sasa tukaitwa tukaendelezewa, tusemeni takbir takbir. Mama Mishi alivyoyasikia pale, alivyojua bajeti iliyobaki, aliitoa pesa yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huyu Mama Mishi antoa laki nzima pale immediately, mpaka nikamshangaa, kumbe mjomba mapeni mfukoni eh? Akatoa laki akamtumia mwalimu laki hiyo pale palipobakia malizia. Na mimi ani challenge kwa ajili ya Allah, kesho mimi pia nitarudi. Ani challenge huyo. Sisemi kuwa nitakuwa mheshimiwa, kazi yangu mimi kubumula wale mateja, lakini kwa ajili ya Allah mimi ameni challenge na nitarudi. Na hayo ndio mashindano mwanadamu atakana uwe nayo. Leo Abu Shuraim ndugu yangu hakisimama akizungusha vile vistika vyake kwenye mitandao akisema tuchangieni kwa ajili ya Allah. Si mjinga huyu, Mwenyezi Mungu amempa ule wasia akamwambia simama uwaite watu kupitia kwako ufanye kheri. Sisi hatuwezi kujua wapi patekana msikiti wala patekana madrasa. Ngoja leta razi kidogo hapa, hatujui wapi patekana msikiti wala madrasa. Lakini huyu Abu Shuraim Mwenyezi Mungu amemmulika na watu kama hao wachache katika hii dunia, kweli uongo? Huyu huongea na watu mpaka kwa Yemen, Dubai, wapi wapi, ili tuchimbiwe visima na tujengewe misikiti na tujengewe madrasa. Mwenyezi Mungu amzidishie kheri yake. Mwenyezi Mungu amzidishie mama yangu kheri yake. Mwenyezi Mungu awazidishie wale mama zangu kheri zao. Mwenyezi Mungu amzidishie mbunge wangu Likoni kheri yake. Na si tu Abu Shuraim mjomba wangu John Bega, tuko naye hapa. Huyu John Bega kama spana boy wa Abu Shuraim katika hili Likoni. Spana boy. Maana yeye ndiyo kambe ajua wapi kotekana hichi. Sasa mimi na yeye nishazunguka naye karibu mara 7. Kuna misikiti 7 ambayo iko kwenye orodha. Tuomba Mwenyezi Mungu ajalie ifunguke hii misikiti, tuifanyie kheri, ifunguke kama alivyosema Shuraim. Kuna wale wenzetu kina Ahmadiyya wantia misikiti na kupotosha watu, maana wantia misikiti na madrasa. Sasa watupotosha sisi na watoto wetu. Tusikubalini hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Insha Allah kila la kheri. Mimi naitwa Mheshimiwa Manuari MCA wa kule chini Bofu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Nusura kutoka kule Mtongwe.
Shukrani sana Mheshimiwa Letarazi, kijana mwepesi wa shika adabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ningetoa shukrani za dhati kwa Mola wetu ambaye ametukutanisha leo hapa, na mimi kama mama nikiangalia kina mama wenzetu hapa ambao wanajiita kikundi cha Safina, nataka niwapongezi sana kina mama kwa kuacha shughuli zenu, kwa kujumuika na watu wa Shikadabu, kwa bidii zenu ambazo mmezifanya mpaka kufika hapa, mpaka kukamilisha hili jengo. Nataka nimpe pongezi pia Bwana Abu Shuraim, kazi anayoifanya ni kubwa, kazi anayonifanya ni ndefu, anastahili pia tumuombee Mwenyezi Mungu amwezeshe. Leo amefanya Shikadabu, kesho aende sehemu nyingine, pamoja na kina mama wa Safina kusita. Tumeanzia kwenye mandoa ndoa hivi tukafikia kwenye madrasa. Mheshimiwa Manuari amesema mheshimiwa amekwenda changia pale 100,000. Tulikuwa pale sisi, tumekuwa mashahidi pia tumeona. Kwa hivyo ndugu zangu wa Shikadabu na Likoni kwa jumla, mimi nasema kina mama ambao tuko hapa, Manuari amesema tusipende tu kwenda kucheza mataarabu. Nimeona wenzetu wameshikana, kina mama wametoka kule mjini wamekuja na uniform haswa, tuwatambue.
Kama ni kina mama aina gani. Na waona hapa wamependeza, wamekuja na uniform yao nyeusi na green. Na sisi kina mama ambao tuko Likoni, jamani, tuko wengi. Na sisi pia tuige, hata kama tunafanya, lakini kitu kama hichi, wametoka kule, wamevuka feri Safina, tunawapa pongezi. Mwenyezi Mungu awazidishie imani na mwendo huo mlionao. Na sisi huku Likoni pia tusome ama tuige kama hawa kina mama wenzetu, na tukifuata wanayoyafanya tutakuwa kina mama wazuri, tutapungua kule kwenye kurukaruka kwenye mataarabu, japo ni mambo ya kidunia, lakini mpaka tuangalie na tupime. Bwana John Bega, bila kukusahau, pamoja na wenzako hapa kina Abu Shuraim, ile kazi mnayoyafanya hakuna mtu ambaye yuwaweza kuwalipa isipokuwa yule Subhana wa Ta'ala. Leo tumekuja hapa, tumekuja kuona msikiti hapa ambayo ni nyumba imejengwa. Sisi kama jamii ya Islamu tuwe tunakuja hapa kufanya ibada. Ni raha si raha, ni raha si raha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, leo nimekuja kujenga msikiti hapa Shikadabu. Tuko na sehemu nyingi. Kwanza mimi natoka sehemu ya Mtongwe ambako kuna miji miwili ambayo ni mipya. Tungependa pia, tunahitaji Bwana Abu Shuraim, kule kuna sehemu inaitwa Maji Machafu. Niliongea na Bwana John Bega, tuliomba kisima kule, tukaagana tutakwenda kuangalia apime maji yako vipi, lakini kila safari ni hatua. Hatujaweza kufika pale tulipoagana, kulikuwa na mvua nyingi sana, na ni kwa hali ambako kukinyesha mvua hakwendeki, kuna matope, hata gari haiwezi kwenda kule. Kwa hivyo leo tumeonana tena hapa. Ningeomba lile swala Bwana John Bega na ndugu yako rafiki yako yuko hapa, najua utalizingatia na utalitekeleza. Tunahitaji msikiti pia sisi kule, na pia tunahitaji maji ambayo ni muhimu zaidi katika uhai wa mwanadamu. Sitaki niwachoshe sana. Anuari amesifia wanawake sana, hata mimi nimesifia wanawake. Nataka kuambia pia wanaume ambao wako hapa, ambao wametuoa sisi pia paka kufika hapa tumepata ruhusa kwa wanaume zetu. Kwa hivyo pia wao wana mchango mkubwa. Hata mimi hapa labda pengine naweza kutoka sina hata dala, mume wangu ataniambia watoka, chukua hizi shilingi 2 uende kwa kutana na watu, na wewe ukaweza kuweka mchango wako ama sadaka yako. Wanaume mko hapa pia nawapa pongezi. Jamani, ndugu zangu Waislamu, sote ni wamoja, sote ni ndugu moja, sote ni Waislamu wamoja. Sitaki tuchoshane sana, ni time ya swala pia ya yoma inaenda kuisha. Nataka nikomee hapo na Mwenyezi Mungu atubariki sote.
Sawa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashraf anbiya'i wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Kwanza nachukua fursa hii kuweza kuwakaribisha na kuwashukuru wageni wetu ambao wametoka sehemu za mbali, kina mama wetu wa Safina ambao wako hapa, karibuni sana na shukrani sana kwa wema wenu, ujira wenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwashukuru wakaazi pia wa Mbungoni, washikadabu kwa jumla, wakiongozwa hapa na Mheshimiwa Letarazi ambaye anaitwa Juma Mwalimu Kambi, lakini sisi tumemzoea kama Letarazi. Siku zote wanamuita my last born katika siasa zetu za Likoni, katika MCAs. Nikimtambua MCA pia Manuari, kijana mchapakazi, kijana mwepesi hapa, na dadangu mama Jike la Simba Mheshimiwa Nusura kutoka kule Mtongwe. Tangu asubuhi tuko nao, tunazunguka tu kwa mambo ya jamii, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa. Abu Shuraim pamoja na John Bega. Mimi sitaki kusema sana kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu ashatuambia kwamba atakaye kufanyia kheri ama jambo jema mlipeni, na ikiwa hamwezi kumlipa muombeeni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuwalipa pamoja na kina mama wa Safina kwa ile khairati ambayo mumeifanya. Sisi tutazidi kuombea Mwenyezi Mungu azidi kuzidisha ujira wake juu yenu.
Kwa sababu mlilofanya ni katika sadaka tujaria. Najua watakaoswali wote watakuwa wanaokumbuka kwa dua, watakuwa wanaokumbuka kwa mazungumzo, watawakumbuka sana. Mamangu yuko pale, mamangu kipenzi na familia yake iliyoko hapa naiona, kwa jambo hili la khairati ambalo mmelifanya. Mwenyezi Mungu hataki kukopeshwa, hataki kukopeshwa kabisa. Na hili ulilolifanya kwa hapa hapo ulimwenguni, Mwenyezi Mungu atakupa ujira, na kesho ndio kabisa ujira utakwenda uona, kwa sababu watoto hapa wamesoma na wamesema vizuri sana, lan tanalu birra hata tunfiku mimma tuhibuna, mpaka mutoe kwa vile mnavyovipenda. Twapenda nini? Twapenda pesa, tuzitoe kwa ajili ya khairati. Twapenda nini? Twapenda chakula, tukitoe kwa ajili ya khairati. Twapenda nini? Twapenda mavazi, tuyatoe kwa ajili ya khairati. Twapenda ardhi sisi, kila mtu ataka kuwa na ardhi, pia sisi tutoe kwa sababu ya khairati. Kwa hivyo nawatambua sana Mheshimiwa Mwaduga MCA kutoka Kwale, Pongwe kule umechelewa na ni wakati wa swala, lakini twakutambua sana. Namtambua pia kakangu Mwakitanga, namuona yuko hapa, tulimpata hapa pia, namtambua ni katika viongozi, alikuwa kiongozi pale nyuma na bado anahesabika kama kiongozi katika jamii, na wageni wengine ambao wamekuja hapa. Jamani, tujifundishe sana hii tradition ya kwamba sisi wenyewe kama Waislamu tutaungana kufanya khairati na kujenga. Tusingoje ati kila kitu ni political leaders ama ni businessmen ambao wako na mapesa mengi na nini, kwa sababu twajua hata ukaleta jiwe lako moja, na kwa wale ambao walileta labda jiwe moja, wakaleta labda simiti, wakaleta labda maji, wao pia wamehesabiwa katika fungu la kujenga msikiti uno ambao leo tutaweza kufungua. Kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu amempa uwezo wake, lakini kutoa ni moyo. Innamal amalu binniyati, nia yako unavyofanya kwa ile khairati unaofanya ndio Mwenyezi Mungu pia atakupa ule ujira wako. Na sote twaweza kujenga misikiti na madrasa. It's unfortunate Ahmadiyya wameingia sana, especially in the rural areas. Ukiangalia katika Kilifi County, there's so many centers, madrasa and mosque ambazo zimejengwa na Ahmadiyya. Ukienda Kwale the same. Na hawa japokuwa they are Muslim, but their scripture has a lot of differences ambazo zina contradict maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So it's really alarming and it is for us to do what is required. Tufanye lile tutafanya, Abu Shuraim kama ulivyosema, ili tuwanasue ama tunasue jamii yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba walipokuwa wanalingania Uislamu na kuendeleza Uislamu, walipigana vita vikali, vita vya Badru, vita vya Uhud, vita vya Handak, na wakati mmoja mpaka tukampoteza Sayyidina Hamza, vita vile vilikuwa vikali sana, na Mtume akaweza kujeruhiwa sana. Yote ilikuwa ni katika kupigana majahilia, makafiri, katika kulingania Uislamu. Leo jihadi tuliobakia nao ni jihadi kama hizi za kujenga misikiti, za kujenga madrasa, za kutengeza visima na khairati nyingine. Ndio jihadi zilizobakia ambazo tutahesabiwa sisi kama Waislamu. Na sisi Waislamu lazima tushikane. Tushaambiwa na Qurani jamani, Suratul Imran, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafaraku. Tushikane katika kamba Mwenyezi Mungu kwa pamoja na wala tusitafarukiane. Kamba ya Mwenyezi Mungu ni nini? Kushikana kama hapa kwenye mambo ya ibada. Kama Mwenyezi Mungu ni nini? Kushikana katika umoja wetu, katika kuleta naswaha, katika kuleta maendeleo sisi kama jamii, katika nyanja zote zile ambazo zitatunasua sisi kama jamii ya Kiislamu. Knowing that you have been marginalized, we have been discriminated historically in this country. Lakini uno ni wakati sisi tusimame. We need to stand as Muslim society and down here as a community. Tuone ya kwamba tumeendeleza mambo ya dini. Tuangalie kidunia tunayoyafanya, lakini tukumbuke kuna yale ambayo ndio ya maisha yetu yote yaliyobakia. Hapa ni mapito, tushaambiwa dunia sisi kwa Waislamu ni jela, kwa muumini ni jela, lakini ni pepo kwa wale ambao si muumini na muuminati. Kwa hivyo wewe, as much as what you want to enjoy this world, you will never enjoy if you are a Muslim.
Mu'mina wal mu'minat, you will not. Kwa sababu hata ile pesa ulionayo ushapigiwa mafungu na Mwenyezi Mungu, uitoe kwa yale makundi 8 ama 9. Wakati wa Ramadhani tushaambiwa tutoe katika zile pesa. Kwa hivyo as much as utakuwa na wealthy, lakini that wealthy it will be very very useless kama hutafuata taratibu zile Mwenyezi Mungu alizokuambia kwamba utatoa zaka, na zaka si kutoa tu, ni kutoa kwa hisabu ile Mwenyezi Mungu mwenyewe ambayo ameizungumzia katika vitabu vyake vitakatifu, kitabu cha Qur'an, na Mtume pia akatusisitizia katika hadithi zake. Inshallah wakati umeenda sana, lakini niweze kusema nawashukuru sana MCAs wa Likoni, tunafanya nao kazi pamoja na tuko ngangari sisi. Hii siasa ni mchezo ambao tumeusoma kitambo sana na tunauelewa. Na sisi hatutakuwa na siasa ya chuki ama siasa ya nini, tutafanya siasa na matendo, na kila mtu atahukumiwa na matendo yake. Wananchi wa saizi si wananchi wa kubabaishwa, wala si wananchi wa kunini, na wananchi wenyewe wanajielewa kama mbunge wao anavyojielewa, kama nilivyosimama, nilivyokuwa katika activism na nikaona natosha kusimama kurepresent watu wa Likoni constituency. Sisimamishwi na mtu, ninasimama mwenyewe na miguu yangu. Maana naweza kusimama na miguu yangu na sauti yangu, nikafanya advocacy, nikafanya lobbying and the rest which is required as per my roles and the function regarding a member of parliament. Naweza kufanya. Kwa hivyo sisi ala kulli hali kina mama wa Safina, wallahi hatuna cha kuwalipa, lakini ni kuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla, inshallah minal faizin. Tushaambiwa, tushalekezwa na Mwenyezi Mungu, tushalekezwa na mtume wake, na yote tuyajua. Na mimi Abu Shuraim naona haitokuwa hali ikiwa mama mmoja wa Safina hatokuja naye kidogo akatupa nasaha kidogo, manake ametupatia challenge kama kina mama wa Likoni, na sisi tutengeze makundi yetu ya kuwa tunachangia, japokuwa tunachangia lakini haphazardly, not in a structured manner. Lakini sasa tuwe na structured manner ambayo sasa sio hichi kikundi kiko lakini kinafanya mambo ya khairati kama haya. Sitaki kusema kuwa kina mama wa huku hawachangi khairati, wanachanga. Twatembea kwenye madrasa twaona pia wanachanga, wanatoa michango yao. Kina baba wanachanga, wanatoa michango yao, wanashughulika. But we also want to do in a structured manner ambao sasa itakuwa inaleta natija zaidi, so the generation coming up pia wao waweze kuiga vile sisi tunavyofanya. Dadangu Anisa namfahamu sana, we have been working with her for many many years at ACK, Agricultural Society of Kenya, mpaka tukaja tukamfanya akawa chairperson akirepresent ACK katika county ya Mombasa. I've known her for so many things ambazo wamezifanya sana za kidini, tukiwa katika upande ule wa the other team, ile group nyingine ya kina mama Waislamu, tulikuwa na yeye sana, ambao pia watu yashughulika sana na mambo ya kidini. Leo nimemuona tena kwa Safina, inshallah min alfaizina. Kwa hivyo Ustadhi John Bega, shukran. Msikiti si uno peke yake, kule kwa Mwana Juma Mchetu Abu Shuraim ulitujengea pia kule, na mengine na mengine kule kule Kiteje ushapanga michakato. Yani ala kulli hali misikiti ni mingi sana ambayo umetuwekea, na tuomba sana pia mtuzingatie sana katika madrasa. Mimi nitasema mama, ulitoa ardhi, wenzetu wakatoa pesa tukajenga, lakini mimi nasema ile bili ya moto kila ikifika mamdogo dogo langu, ile bili ya moto utakuwa niachia mimi mwanayo. Ikifika tu kwa mapema wewe niambie, haya bili ya moto ni hino. Haya mimi kama nakutumia kwenye mpesa ama nitakuwa namtumia kichuma hapa Fatuma Manuari. Watu wasipate tabu, tuambie kunzimwa moto, basi ukiwa kuna moto wewe wenyewe watu wa KPLC. Lakini kwa bili inshallah mimi nitakuwa naisimamia hiyo bili throughout Abu Shuraim, ile bili ya msikiti uno wetu tulioujenga pamoja sote tukishirikiana itakuwa iko juu yangu. Kwa hayo mengi ama machache, shukran, shukran jazira. Mama Safina mmoja ajazungumze, inshallah minal faizin. Anisa, karibu sana my sister.
Shukran sana Mheshimiwa Mishi Mboko, dadangu mdogo kipenzi, tumetoka naye mbali mbali sana, tulikuwa kama mapacha. Mwenyezi Mungu atuzidishie mapenzi.
Sote jamii la Islam. Kwa niaba ya Safina Muslim Women Group, Mheshimiwa Mishi, hichi kikundi tulikianza way back 2018 na tulianza sana sana si tuangalia mashambani, kwa ajili mjini kila mmoja yuwapata msaada, na tulishikana kama kikundi cha Safina Muslim Women Group tukiongoza na mama yetu Mama Esha. Mama Esha za kusimama kidogo akuone. Chairlady Ngangari yuko wapi Mama Esha? Haya, Mama Esha ndio huyo. Haya, tuna Mama Shadia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya. Huyo ndio chairlady wetu, mama yetu ngangari kabisa, natupeleka mbio sana. Tulianza 2018 na kuanza kwetu ni kwamba tulipata maustadhi walikuwa toka mashambani wakitueleza shida zao, kuanzia Kaloleni, Msonobarini, Matanomane, kwaitwaje huko Gotani, Mvindeni, yani huko mashambani. Na tumefanya mengi, tumejenga misikiti, tumejenga madrasa, tumefanya dawa kwa kina mama, wazee, watoto, tumefanya ndoa pia. Tuna ndugu zetu ambao sana sana upande za kule wao wanahalana, unapata mtu ana wake watatu, ashapata mpaka vitukuu, lakini hawako katika nikaa, katika ndoa ya halali. So hiyo ndio kazi yetu ya Safina Muslim Women Group, na tukipata habari yoyote ambao twaweza kufanya, sisi hatusapotiwi na mtu yoyote, Mama Mishi, ni ile akiba zetu kidogo za mfukoni twachanga kila mwisho wa mwezi tukikutana tunachanga 500 500, tuko kama watu 25 hivi. So ile pesa zetu tunaweka bank, mwenye uwezo wa kuchanga zaidi anachanga, na hizo pesa ndio tunatumia kusaidia hii miradi yetu ya dini. Na tumefanya mambo mengi, tumejenga madrasa, tumefundisha watu mambo ya dini, tumefundisha mambo ya kuhifadhi nini maiti, tumefundisha mambo mengi, tumefanya dawa. Because kule sana sana pande za Kaloleni weza kupata mke na mume, mume ni Mkristo, mke ni Muislamu. Lakini ule mume ikifika time wa salai wamwambia mke wake, mama Kemishi, nenda kaswali. Lakini ule mume si Muislamu. Umenielewa eh? Hizo ndio vitu zina happen pande za Kaloleni, lakini tumejaribu sana. Tumesomesha watoto pia ambao hawajiwezi, tumewapeleka madrasa, tumewapeleka mashule, na wengine saizi wafanya kazi university pia twafanya hizo program. Kwa hivyo kwa uchache wa maneno ni kwamba Mama Mishi kila pale tukenda, kama hapa sasa tushaform group yetu ya Safina Muslim Women Group. Hawa mama ambao wameshughulikia hii shughuli tumezungumza nao, wafomu wapate chairman wao, secretary na treasurer. Sasa kukiwa na jambo lolote la hapa shika adabu, kwaitwaje? Shika adabu Kuna jina la hapa Mbungoni haswa. Kukiwa kuna jambo lolote la khairat, wao waanza kwanza, watuambia kama kwa takikana 15,000, si tuntoa 5 bado 10. Sasa sisi tunataka tusaidiane, si watutegemee sisi. Hiyo ndio tuweza kuendeleza mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hayo machache na washukuru nyote nyote, imamu, maustadhi, Abu Shuraim, because kama si Abu Shuraim kuangazia haya mambo hatungelijua. Na dada yetu Mwenyezi Mungu akubarik, aliotoa kiwanja chake Mwenyezi Mungu amzidishie. Na jambo langu la mwisho tu nataka kuwaambia ndugu zangu, hata kama ni shilingi 50, toa sadaka. Hii sadaka huwa yasaidia sana. Si lazima tungoje matajiri wafanye mambo haya. Mambo haya hawawezi kuyafanya, ni sisi tulioko chini tung'ang'ane, ni 100, 200, tufanye michango, tutimize projects ambazo ziko za Kiislamu. Tusingoje matajiri, matajiri hawatafanya. Wao wafanya makubwa yaonekane kule. Sisi tunataka haya madogo tusionekane. Tushaelewana ndugu zangu? Na sadaka yasaidia, yakinga maradhi, yakinga hasad, yakinga mambo mengi. Nafikiri mwajua. Kwa hayo machache nasema shukrani sana ma MCAs wa mbunge wetu, dadangu Mheshimiwa Mishi, dadangu nyote, shukran na Allah barik.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.